Na that's why tulimchagua kama kiongozi wetu, manake kazi ya wanabunge ni kujadili wanasiasa, kuona ni yupi anafaa, ni yupi ambaye maybe atakaa hapo ataweza kusaidia. That's why Mbeyu tulimchagua. Tunajua Mbeyu alikuwa ni mwalimu, akatoka walimu akaja MCA, amekuja women rep, mnaona kazi nzuri anayoifanya. Tena tunataka tumpandize zaidi, hata kama ni uweza awe gavana wa Kilifi County, sababu tunaona ni mwanasiasa ambaye anataka Kilifi County ibadilike kwa jumla.
Na wale waliokuwa wanasema watachapa kazi usiku na mchana wamejifungia kwenye vyumba vya AC, wanakula hewa kule. Mama Mbeyu yuko wapi? Yuko nyanjani. Lakini kwa sababu ya hilo linawakera.
Mbeyu ni kiboko yao ama si kiboko yao? Waambie watulie, wasitapetape, time bado.
And I really thank so much Mama Mbeyu because we went to her office and she said she will come here, and today she's here with us. Mama Mbeyu, I thank you so much. May you have a long life. You are a woman. She's a woman and she's a hero. She's our woman representative in Kilifi. And I believe one day Mama Mbeyu will be a president. This is what I can assure you. I could see the way she was talking in Shakahola. It is possible. She will be a president one time. She's a woman. I thank you, Mama Mbeyu. You are a hero. Thank you so much. And she's a mother. She's really a mother. I feel tears even when I'm saying this, even to see her here. I am proud of you, Mama Mbeyu. Oh! I am happy, Mama Mbeyu. Karibu sana. Karibu. Thank you. Thank you. Thank you.
Thanks so much to my great leader, Mama Mbeyu, for rescuing these girl children. May you live longer to become a great leader in Kenya. May you be blessed. Kura yangu ni yako. Kura yangu ni yako. Thank you so much. Thank you so much.
As we wait for the ribbon and the video to play right now, ladies and gentlemen, this third edition of KE Online Digital Fit Award is the third edition, and for sure, it has been a milestone.
We have carefully picked top speakers and panelists including Dr. Ezekiel Mutua, Charlene Ruto, Kilifi County Women Rep Mwanyanje Gertrude Mbeyu, Eric Omondi.
Miongoni mwa wale maafisa ama viongozi waheshimiwa wakubwa walioalikwa katika mkutano huu ama katika tuzo hizi za Digital Fit Award hapa Nairobi, si mwingine, ni mmoja peke yake, ni Madam Gertrude Mbeyu, mama yao Simba wa Kilifi, mwakilishi huyu wa kike kutoka kaunti ya Kilifi, akiwa kiongozi peke yake kutoka bungeni aliyopewa nafasi hii, na pia leo ametuzwa kutokana na mchango wake wa kuchangamkia wananchi wakazi wa Kilifi kupitia kwa mfumo wa dijitali. Basi hapa leo tunataka kwanza kutumpe hongera, alafu la pili yeye pia atatupatia mustakabali kule bungeni kuhusiana na TikTok. Lakini kwanza nataka azungumzie hizi tuzo kwanza. Hongera, na inakupatia taswira gani wewe kuadhimishwa na kupewa fursa kama hii kama kiongozi wa kipekee? Una mchango wako katika dijitali na ulimwengu wa sasa.
Kwa jina naitwa Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje. Mimi nashukuru kuwa hapa leo na mimi ndio aliyetuzwa politician, mwanasiasa bora kutumia mitandao Digital Fit. Kwa hivyo mimi niko hapa, nimeshukuru kuchaguliwa, kupigiwa kura katika mitandao. Mimi niko katika platform zote, YouTube, Instagram, WhatsApp zote zile za Kilifi mimi niko. Alafu mimi niko na team. Na Bahaji, mimi nataka kukushukuru. Unajua ulikuja ukaniangazia kule Kilifi, ulinifuata mwenyewe kwa ground. Ile ilianza mwamko mpya katika timu yangu dijitali. Niko na Riziki, niko na Kat, niko na Derek, hawa watu wangu. Ndio maana uona amekuja Nairobi hapa washuhudie kuwa hii kazi tumefanya pamoja, kuangazia kazi zangu za ofisi, kwenda nyanjani kupeana checks, kuchukua watoto wa full scholarship, Kupeana miradi kwa vijana, wewe ulikuwa pale ofisini. Tumeangazia hivi vitu vyote 24/7. Kila ninachofanya ni chochote ninachofanya kiko mitandaoni, wanaandika, wanajulisha watu kila platform ile, bila TikTok siko. Lakini mimi nashukuru katika hizo platform zote niko na imeweza kunifikisha hapa, imenifikisha nikiwa mwanasiasa bora katika mitandao, Digital Fit.
Je, unadhani ni ile awareness ambayo unawapatia watu? Kuna wananchi wengine katika kaunti zingine hawajui kinachoendelea, lakini wewe hujifichi, unatumia mitandao, bwana, kuna hili, haki yako ni hii, njoo upate hili. Nadhani hiyo ndio imekufikisha hapa.
Mimi imenifikisha hapa na hasa ndani ya bunge. Mimi ni msemaji halisi katika upinzani na nguvu zangu, sauti yangu imesikika pale pakubwa kupinga serikali mpaka leo. Nikiwa nyanjani, kila kazi ninayofanya, kazi yangu ya ofisi yote, miradi yote ya ngafu hii inaangaziwa na inawekwa kwa mitandao yote, watu wajue mama lao, Mama Mbeyu leo ameshinda wapi, amefanya nini, amesema nini. Si matangani, si mazishi, si harusi, si barabarani. Mimi hata nikienda shamba, mimi ni mkulima mkuu Bahaji, nikienda shamba nataka watu wajue niko shambani leo. Mimi ni mkulima, saizi sizungumzi mambo ya bei ya unga. Nimelima Bahaji mimi. Nimeangazia, nimetumana mwenyewe. Mimi mwenyewe ni mtumiaji wa mitandao. Mahindi nimevuna mengi, sasa sizungumzi bei ya unga, wauze watakavyo. Mimi nina chakula tele. Kwa hivyo mtandao mimi imeniinua kabisa.
Na kwa hivyo katika tuzo hizi leo unatoa ujumbe gani kwa umuhimu wa wale wanaharakati wengine pia kutambuliwa zile juhudi zao?
Mimi napeana ujumbe huu na hasa kwa wanasiasa watumie mitandao kuweza kuangazia
Tuzo yetu.
Mama yetu, mama yetu, Mama Mbeyu, Mama Mbeyu, twakuombea ubarikiwe, ubarikiwe, mbarikini, iwe ubarikiwe, ubarikiwe sana. Tuna mama yetu, mama yetu, Mama Mbeyu, Mama Mbeyu, twakuombea ubarikiwe, ubarikiwe,
Nibarikiwe, nibarikiwe. I love you.
ubarikiwe, ubarikiwe sana.
Thank you. Thank you so much.
Mimi nataka kumpongeza women rep wetu. Yeye ni mama shujaa, ametetea Kenya yetu, sio Kilifi County peke yake. Amesimama kama mama na akatetea. Uongozi ni kwamba wewe umechaguliwa kutetea haki ya wananchi wako, na yeye ameonyesha mfano mzuri sana.
Mama Mbeyu, asante sana kwa kazi yako ambayo unaifanya ni nzuri. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Waswahili husema alhamdulillah rabbil alamin.
Mama Mbeyu wa kesho tumtunze atutunze,